Hii ni PBTV. Hii ni PBTV.
Wainjilisti wanne wanaosomea uchungaji katika Chuo cha Biblia Majahida, Halmashauri ya Mji wa Bariadi, wamejeruhiwa kwa kushambuliwa kwa mawe na fimbo na wananchi waliovamia eneo la chuo walioingiza mifugo kwa nguvu. Hawa ni wanachuo wamekusanyika kwa pamoja wakiwa na masikitiko makubwa ya wenzao kupatwa na madhira, wakipambania ili eneo la chuo lisivamiwe, huku moja ya familia ikitajwa kuwa ni chanzo.
Kwa tukipitia hali ngumu sana hapa kwa ajili ya familia moja ya Kwambucha, hasa kwa vile ambavyo wamekuwa wakinyanyasa kwa muda mrefu, mifugo maeneo yetu yamekuwa yakiliwa, mazao yetu. Na kilichokujia pale tulipotamani kuwaeleza kwamba mnachunga vitu vyetu, wakatutishia amani. Mimi nikiwa mmoja wapo ambaye ameniambia mama, tutakusambaratisha. Kiukweli nilichukia sana. Katufanya tukaendelea kupiga mayowe, tukashuhudia wakiwa wanawapiga wainjilisti wenzetu mawe, na mmoja sasa hivi ni mgonjwa sana na wa pili amevunjika kidole. Bayo kwa kweli tunafikiria mpaka tunatamani kuacha masomo yetu ili turudi kwenye familia zetu nyumbani.
Mpunga umelishwa, alizeti zinaendelea kulishwa, lakini pia hata mbaazi na viazi wanaendelea kulisha hao ng'ombe. Usha wamepiga wainjilisti kama watatu, na wainjilisti hao mpaka sasa tunavyosema wako hospitali. Mmoja wako hospitali Somanda, mmoja kwa kweli amepigwa kiuno, hajiwezi kwa lolote, amepigwa na kichwani, na mwinjilisti mwingine amevunjwa kidole, lakini pia mwinjilisti mwingine na yeye amepigwa mkono, pia amepigwa kiunoni akachaniwa na shati. Kwa hiyo jamani, ndugu waandishi wa habari, tuko katika hali ngumu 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 sana. Tunaomba serikali isimame kututetea, maana hata sisi sio kwamba hatuna kazi. Hata kwa hii kazi tulioitiwa tunaamini kabisa tumeitwa kuja kufanya kazi ya Mungu.
Tunaomba serikali itusaidie. Kwanza leo tu hapa hatujui tunalaleje, kwa sababu namna walivyokuwa wanatutishia amani, hata hapa tumehofu sana maisha yetu.
Ghafla tulipokuwa katika hiyo hali ya kuwachukua wale ng'ombe, yule mchunga ng'ombe akaja akaanza kupiga yowe na wenzake wakaja, na ndipo wakaanza mashambulio ya kutupiga mawe. Ni miongoni mwa hao wanne, mmoja wetu anaitwa Liki Meshaki akapigwa jiwe la kichwani upande wa nyuma, yani ubongo wa nyuma, na hapo ghafla akaanguka chini, baadaye akapigwa mawe upande wa kiuno.
Mkuu wa Chuo cha Biblia Majahida, Mchungaji Daudi Nzenzelekwa, anakiri kutokea kwa tukio hilo.
Kwa hiyo ikashauriwa kwamba kwa mfano huyo aliyepigwa kichwani hali yake sio nzuri, kwa hiyo ikabidi kwamba twende tupate PF3 huko polisi ili kwamba apelekwe kutibiwa. Na huyo mwingine aliyepigwa mkono tuliompeleka hapo kwenye zahanati akasema hawezi kumtibu kwa sababu ya namna ambavyo mkono umeumizwa. Kwa hiyo tukio hili naweza kusema kwamba sio mara ya kwanza, imetokea tena huko nyuma.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya mji wa Bariadi Dr. Rose Moshi anazungumzia hali ya majeruhi.
Tumepokea majeruhi wanne ambao wamepigwa na mmoja ana jeraha kichwani na sehemu ya kwenye mguu, na wengine wana majeraha madogo madogo, na wote tumewahudumia na kwa sasa hivi wanaendelea vizuri.
PBTV ni yetu sote.